Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ulaya yagawanyika Ukraine kutumia silaha za magharibi Urusi. Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya waliokutana mjini Brussels walishindwa kufikia makubaliano kuhusu kama Ukraine inapaswa kuruhusiwa kutumia silaha wanazoipa kuyapiga maeneo ndani ya Urusi. Nchi za Umoja wa Ulaya zilikuwa tayari zimekubali kwa pamoja kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, lakini wakati baadhi ya wanachama wanatoa silaha kwa Kiev zikiandamana na vikwazo kidogo, wengine wanafanya hivyo kwa masharti kuwa zitatumika ndani ya mipaka ya Ukraine. Lakini serikali ya Ukraine inasema wanajeshi wake wanahitaji kuyapiga maeneo ndani ya Urusi kwa sababu Urusi inaanzisha mashambulizi kutokea nchini mwake. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwenye kikao cha waandishi wa habari baada ya mkutano huo kuwa matumizi ya mashambulizi ya kujilinda dhidi ya maeneo ya kijeshi kwenye ardhi ya Urusi ni kitendo halali chini ya sheria za kimataifa wakati inapotumiwa kwa usawa. Lakini pia ni wazi kuwa ni uamuzi binafsi wa kila mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Borrell amesema hakuna anayeweza kumzuia nchi mwanachama kutoa silaha kwa Ukraine na kuwaruhusu wa Ukraine kuzitumia silaha hizo kuyalenga maeneo ya kijeshi ndani ya Urusi. Lakini pia Umoja wa Ulaya hauwezi kuwalazimisha kufanya hivyo. Kwingineko, Rais wa Faransa Emmanuel Macron anaunga mkono Ukraine kuruhusiwa kutumia silaha za magharibi kuyashambulia maeneo ya Urusi katika ardhi ya Urusi. Akizungumza baada ya kukutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz karibu na mji mkuu wa Berlin, Macron amesema ni muhimu kuiruhusu Ukraine kuviangamiza vituo vya kijeshi ambavyo vinatumika kufyatua makombora yanayoelekezwa ndani ya Ukraine. Wakati huo huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa kutakuwa na kile alichokiita madhara makubwa kama nchi za magharibi zitairuhusu Ukraine kutumia silaha zao kuyapiga maeneo ndani ya Urusi kama inavyotaka Kiev. Putin anasema barani Ulaya na hasa nchi ndogo zinapaswa kufahamu zinachokichezea, akibainisha kuwa nchi nyingi za Ulaya zina maeneo madogo na idadi kubwa ya watu. Amesema hata kama askari wa Ukraine watafanya mashambulizi hayo, wauzaji wa silaha kutoka nchi za magharibi ndio watakaowajibishwa. Nchi za Umoja wa Ulaya zimegawanyika pia kuhusu kama watoa mafunzo ya kijeshi kutoka Umoja wa Ulaya wanapaswa kuruhusiwa kutoa mafunzo kwenye ardhi ya Ukraine au kama askari wa Ukraine wanapaswa kupelekwa katika Umoja wa Ulaya kupewa mafunzo. Putin pia amesema kuwa wakati anaamini watoa mafunzo ya kijeshi wa magharibi wako tayari Ukraine wakihudumu kisiri kama mamluki, hatua yoyote ya nchi kuwatuma rasmi nchini humo itakuwa hatua nyingine ya kuongeza mvutano na hatua nyingine kuelekea mgogoro mkubwa barani Ulaya, kuelekea mgogoro wa kimataifa. Baadhi wanahofia kuwa kuwapeleka askari nchini Ukraine kunaweza kuongeza kushiriki kwao katika vita na kuongeza hatari ya kuzuka mgogoro wa moja kwa moja kati ya Urusi na nchi za magharibi. Hata hivyo, mawaziri hao wa ulinzi waliweza kukubaliana kuhusu masuala ya kipaumbele kwa ulinzi wa Ulaya katika mkutano huo. Walitangaza uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya usioyumba kwa Ukraine, ambapo umoja huo utatumia nyenzo zote ulizonazo. Miongoni mwazo ni mfuko wa nje ya bajeti unaoitwa Hazina ya Amani barani Ulaya, ambapo Umoja wa Ulaya umeahidi dola bilioni 5.4 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Serikali ya Uholanzi imesema itaongoza mpango wa baadhi ya nchi za Ulaya ili kuipa Ukraine mfumo wa ulinzi wa angani aina Patriot. Pia kwenye orodha ya vipaumbele vya mawaziri hao wa ulinzi ni kuimarisha uwezo wa kiviwanda wa Umoja wa Ulaya, kutengeneza zana za kivita na teknolojia ya ulinzi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Poland inasema haitatuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Paweł Woroński anasema Poland haipeleki wanajeshi wake Ukraine sasa. Mwanadiplomasia huyo Poland alisema kwenye kikao kilichotangazwa na TVP Info. Kulingana na Paweł, kile mwanadiplomasia mkuu wa Poland Radoslaw Sikorski alimaanisha katika mahojiano yake na vyombo kadhaa vya habari vya Ulaya ni kwamba hali kama hiyo haiwezi kutengwa katika siku zijazo. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov amezitaka nchi jirani za NATO kufunga anga katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo. Anasema, nimeziomba nchi jirani wanachama wa NATO ambazo haziwezi kutupatia mifumo yao ya ulinzi wa anga kufunga anga juu ya maeneo yetu ya magharibi kutoka katika eneo lao, aliandika kwenye Facebook, mmoja mtandao ambao umepigwa marufuku nchini Urusi unaomilikiwa na Meta Corporation inayotambuliwa kama itikadi kali nchini humo. Baada ya taarifa yake kwenye kikao cha masika cha bunge la NATO huko Sofia mnamo Mei 27, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba Kiev tayari ililazimika kuwashawishi washirika wa magharibi kutoa silaha, haswa mifumo ya ulinzi wa anga.
Ukraine, alisema, ilikosa makombora ya ulinzi wa anga. Zelensky pia alikumbuka kwamba aliomba angalau mifumo 7 makombora ya ulinzi wa anga ya Patriot kwenda Kiev, 2 kati yao zinahitajika kwa Kharkov. Mamlaka ya Ukraine mara kwa mara hutoa wito kwa nchi za magharibi kutoa mifumo ya ulinzi wa anga na makombora, haswa mifumo ya Patriot. Mara ya kwanza Kiev iliomba vitengo 5 hadi 7 zaidi, lakini mapema Aprili Zelensky alisema kuwa inahitajika kwa Ukraine kuwa na mifumo 25 ya Patriot. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema kuwa anagonga kichwa chake ukutani kwa matumaini ya kupata Patriot kwa Kiev. Vile vile, Kiev inapaswa kuanzisha upya mchakato wa mazungumzo na Moscow hata kama ina maana kwamba Ukraine inapaswa kuacha baadhi ya maeneo kufanya hivyo. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Branko anasema kwenye makala ya tovuti ya Responsible Statecraft. Alidokeza kuwa Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa yuko tayari kuanzisha tena mazungumzo ya amani na Ukraine mradi Kiev itazingatia hali halisi kwenye eneo maalum la operation ya kijeshi. Anasema kuchukua fursa ya uwazi wa Putin wa kusitisha mapigano na kuweka makubaliano sasa, hata kama hayafurahishi, itakuwa bora kwa kila mtu, kwa jimbo la Ukraine, kwa watu wake na kwa usalama wa ulimwengu wote. Kulingana na mwandishi wa makala hiyo, matokeo ya uamuzi wa mamlaka ya Ukraine kujiondoa katika mchakato wa mazungumzo na Moscow mnamo 2022 imekuwa mbaya kwa Kiev. Hata hivyo, uchumi na miundombinu yake ya Ukraine imedhoofika, imezama kwenye deni kubwa la nje na inakabiliwa na zaidi ya nusu trilioni ya dola. Vile vile, Kremlin inadhani kuwa mkutano kuhusu Ukraine unaotarajiwa kufanyika nchini Uswizi mwezi Juni ni bure. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema kupitia kituo cha television cha RT. Hadi sasa tumeona jaribio la kuandaa mkutano nchini Uswizi, kongamano ambalo kwa mtazamo wetu ni bure kabisa katika swala la kutafuta baadhi ya njia za kusuluhisha mzozo karibu na Ukraine, alisema. Vile vile Peskov hakuishia hapo, anasema nchi za magharibi hazina maoni ya pamoja juu ya kutoa ruhusa rasmi kwa jeshi la Ukraine kuipiga Urusi kwa silaha za magharibi. Tunaona kwamba hakuna maoni moja kwa moja katika kambi ya magharibi kuhusu swala hili. Peskov alisema kwamba kuna watu motomoto katika nchi za magharibi ambao wanatoa kauli za uchochezi zisizo na uwajibikaji, haswa katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg, lakini pia kuna wale ambao wanashangaa ikiwa ni muhimu kuongezeka zaidi kama hii. Kumbuka hapo awali Stoltenberg kwenye mahojiano na jarida la Uingereza la The Economist alipendekeza kwamba nchi wanachama muungano huo zifikirie upya ikiwa Ukraine inapaswa kuwa na uwezo wa kuanzisha mashambulizi kwa silaha za magharibi dhidi ya vituo vya kijeshi vilivyo kwenye eneo la Urusi linalotambulika kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, idadi ya watoto waliouawa kutokana na shambulio la makombora la Kiukraini katika Jamhuri ya Watu Donetsk imefikia 282. Idadi waliojeruhiwa 737. Mshauri wa haki za watoto kwa mkoa Donetsk People's Republic Eleonora Fedorenko anasema kwenye mkutano wa waandishi wa habari uliotolewa siku ya watoto duniani. Silaha zote ambazo Ubelgiji imetoa kwa Ukraine zikiwemo ndege za F-16 zinakusudiwa kutumika kwenye eneo la Ukraine pekee. Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexandra De Croo anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Brussels. Anasema kila kitu ambacho kinashughulikiwa na makubaliano haya yaliyotiwa saini hapo awali na Ubelgiji na Ukraine ni nyenzo za kijeshi, vifaa vya kijeshi, na hivyo itatumiwa na vikosi vya ulinzi vya Ukraine kwenye eneo la Ukraine. Kulingana na waziri mkuu, Ukraine itakuwa na uwezo kamili wa ulinzi kulingana na ndege za kivita katika miezi na miaka ijayo. Pia alisisitiza kwamba Ubelgiji itafanya kila kitu katika uwezo wake kuipatia Kiev angalau baadhi ya ndege 30 za F-16 ilizoahidi Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waziri wa ulinzi wa taifa la Estonia Hanno Pevkur anaamini kuwa nchi zote za magharibi zinapaswa kuruhusu vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na wao kuzindua mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Anasema, kwa kweli ninatumai kuwa nchi zote ambazo zina mali hizi pia zitatoa idhini kwa Ukraine, alisema kabla mkutano na mawaziri wa ulinzi wa AU. Kulingana na waziri huyo, wanajeshi wa Ukraine wanapaswa kupewa kila uwezo wa kujilinda. Aliongeza kuwa wa Ukraine tayari wameshambulia eneo la Urusi na ndege zisizo na rubani. Vilevile, taifa la Ukraine na taifa la Ureno zimetia saini mkataba wa ushirikiano wa kiusalama unaotoa msaada wa kijeshi wenye thamani ya euro milioni 126 Kutoka Lisbon mwaka 2024, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kwenye tovuti ya rais wa Ukraine. Mjini Lisbon, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri mkuu wa Ureno Luis Montenegro walitia saini makubaliano ya ushirikiano katika nyanja ya usalama. Ureno itatoa msaada wa kijeshi kwa angalau euro milioni 126 mwaka huu. Kando na hayo, Lisbon ilithibitisha ushiriki wake katika muungano wa kimataifa wa F-16, muungano wa wanamaji, na pia katika mipango ya ununuzi wa silaha za kiwango kikubwa kwa Kiev na hatua ya mgodi nchini Ukraine. Kwa mujibu wa rais wa Ukraine, makubaliano hayo yalitiwa saini kwa muda wa miaka 10. Katika mkutano wa kilele wa Vilnius katika msimu wa joto wa 2023, kundi la nchi saba lilitangaza mipango yao ya kutia saini makubaliano ya dhamana ya usalama na taifa la Ukraine. Mataifa hayo ni pamoja na Uingereza, Ujerumani, Denmark, Italia, Canada, Latvia, Uholanzi, Finland na Ufaransa, ambazo hizi tayari zimetia saini na taifa la Ukraine. Kumbuka hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua ili upate nafasi ya kuendelea kufahamu haya ambayo yanaendelea kushika kasi, na unapofanikiwa basi kuyafahamu na utafanikiwa pia kuelewa hali halisi zaidi ilivyo, tofauti na namna ambavyo baadhi ya vyombo mbalimbali vya kimagharibi vimekuwa vikipotosha na kuwalisha watu propaganda. Zaidi ya mamluki 1000 wa Ufaransa kwa sasa wako Donbas. Mtaalamu wa kijeshi kutoka Jamhuri ya Watu Lugansk, Kanali Vital Kislev anasema, tayari tuna data kwamba zaidi ya mamluki 1000 wa Ufaransa, yani mamissionaries, askari wa jeshi wako Donbas. Hii ni kweli. Ninavyojua pia kuna wafungwa, kutakuwa na zaidi wanakuja, alisema kwenye kituo cha Solovyov Live TV. Kulingana na Kislev, vitengo maalum vya idadi ya nchi za Ulaya sasa vipo kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Anasema, nadhani Amerika inasukuma hali hiyo kuja chini ya kivuli cha wakufunzi kwa mafunzo. Hawa ni wakufunzi wa Kiromania, hawa ni wakufunzi wa Kipoland, wakufunzi wa Kiestonia, wakufunzi wa nchi za Baltic. Wataingia kwenye viwanja vya mafunzo huko magharibi mwa Ukraine kutoa mafunzo kwa wanajeshi, Kislev aliongeza. Kumbuka mnamo Mei 27, kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Alexandra Syrskyi alisema kuwa ametia saini makubaliano ambayo yatawaruhusu wakufunzi wa Ufaransa kutembelea vituo vya mafunzo nchini humo. Lengo ni kuendelea kuongeza nguvu. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.